Mzee wa kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, kama hayaendi unaenda mwenyewe.
Bwana, umeona sakata la Simba linaendelea ndani ya klabu ya Simba?
Sakata nimeliona na kwangu mimi nalikemea vikali kwa sababu saizi Simba sio wakati ambao manake saizi wa kumtafuta mchawi ni nani. Umeshaona eh? Unajua siku zote mimi huaga naongeaga manake nasema hivi. Ili Simba iwe imara inahitaji Yanga kuwa imara, na ili Yanga iwe imara inahitaji Simba kuwa imara. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Mimi kwa upeo wangu ni shabiki kama mimi hapa. Yaani Simba akiwa imara ndo ananifanya mimi Yanga kuwa imara zaidi. Sio ushaona eh? Sasa haya mambo yanavyoenda hivi, ukumbuke hapa watu wanaenda kwenye Simba Day. Umeshaona, tukitoka hapo kwenye Simba Day tunaenda kwenye ngao ya hisani, alafu wao wanaenda na matabaka matabaka kama hivi. Kiukweli haileti tafsiri ile maana ya nguvu moja inakuwa haipo. Umeshaona slogan yao ni nguvu moja, ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo inakuwa haipo. Alafu ukizingatia huyu Mangungu ambao wao wanamnyoshea kidole, huyu Mangungu ndo ameifikisha Simba pale, ndo mwenyekiti. Ana sifa zote zote. Si unanielewa Mnyasa? Ni mwenyekiti mwenye sifa zote. Toka wenyekiti wote waliopita Simba. Simba wamepita wenyekiti kibao pale, wamepita wenyekiti wengi. Wamefanya vitu vyao kwa wakati wao, lakini yeye ndio mwenyekiti ambao mwenye sifa ambao kuipeleka timu fainali. Mwenyekiti gani kaipeleka timu fainali ya shirikisho CECAFA, nani ya kimataifa, shirikisho federation CAF, hajaipeleka fainali, kaipeleka fainali robo tano, nani robo fainali za klabu bingwa karibia zisizopungua 5.
Fainali gani? Namaanisha CAF.
Vipi? Unataka useme nini sasa ni kwa Mangungu? Yaani Mangungu yani una engo gani? Ubingwa kachukua mara 4 mfululizo. Yaani Mangungu unaweza kumsema kwa engo gani kwanza? Hebu niambie kwanza, yani wana Simba Mangungu wanamsema kwa engo gani? Waseme yani engo gani wao ambao wanaomsema? Kwangu mimi naona ni kiongozi ambao ni bora, kiongozi ambao anastahili manake kuendelea kuiongoza Simba kwa sababu kuna vitu vingi. Yeye ndo kapigania ni manake katiba ya Simba imerekebishwa. Maana katiba ya Simba ilikuwa ya kiuniuni. Watu walikuwa tu wanajichagulia tu nani viongozi wao wanawataka wanawaweka pale. Kapigania imepatikanika katiba ambayo manake Simba inaenda kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Huyo kiongozi yani manake unamlaumu kwa lipi yani? Unamlaumu kwa lipi?
Bwana, yeye mwenyewe amezungumza leo, umemsikia?
Nimemsikia yani.
Maneno aliyozungumza unazungumziaje kuhusiana na yeye anasema anasimama kwenye mwongozo wa katiba ya klabu ya Simba?
Yuko sahihi kwa sababu yeye sio kama hana akili. Yeye kile alichokifanya manake ndo katiba inamwambia afanye hivyo. Sio ushaelewa? Katiba ndo inamwambia manake afanye hivyo. Sasa kosa lake ni lipi ambalo alikuwa alikosea manake? Katiba imemwambia manake aitishe mkutano wanachama, achague wadhamini. Hiyo katiba inasema hivyo. Wadhamini wa klabu. Na wadhamini katika vilabu vyetu manake ndio muhimili wa vilabu. Sasa kosa lake ni nini hapo? Kuna kitu gani ambacho manake katengeuka, manake kaenda tofauti na katiba? Kitu gani labda wana Simba manake wao wanataka nini? Wanachokihitaji ni nini yani manake? Sasa haya makundi ambayo wanawaleta haya, sisi tutakuwa tunashangilia kila siku. Nakwambia hivyo, huo ni serious, mimi sina achana ukweli. Huu mgogoro wanaoanzisha, sisi kila siku tutashangilia, mwisho wa siku mtasema GSM anaharibu ligi, GSM ananunua mechi, yataongeleka maneno kibao, wakati nyie saa hizi ilitakiwa muandae timu yenu ili mlete ushindani kwenye ligi. Nyie saa hizi mnaanza manake kunyoshiana vidole, mnaanza kumtafuta mchawi, mnaanza kufanya vitu ambavyo vya tofauti. Mnategemea ni nini? Tarehe 12 msije mkamlaumu tena Mangungu. Mmeanzisha wenyewe hapa. Timu bora ile pale. Hivyo wewe fikiria ni Yanga kwa ubora wake aliokuwa nao mpaka inafikia manake mechi ya mwisho ndio inaamua kuwa bingwa. Alafu sio hiyo tu mara moja, ni mara mbili mfululizo. Msimu uliopita Simba kabiti na Yanga mpaka dakika ya mwisho ameenda kucheza mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua bingwa. Msimu huu hivyo hivyo, mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua bingwa. Sasa huyo kiongozi, mnataka kiongozi wa namna gani Simba? Mnataka kiongozi wa namna gani? Yaani kiongozi mnataka afanye kitu gani? Kiukweli mimi nimechukizwa sana na hiyo kitu, kwa sababu unaona kabisa Simba wanaenda kuigawa vipande vipande vipande, ni maana yake vipande vitatu vinne vitano vinagawanyika.
Yaani wanaenda kuigawa. Wao wanaona kama vile wanafanya kitu sahihi. Wao wanaona kama wako sahihi, lakini wanaenda kuigawa Simba. Wanaondoa ile slogan yao ya Simba nguvu moja. Simba nguvu moja maana yake wote, maana yake mnakuwa kitu hiki kimoja. Sasa leo hii kwa nini wao wanagawana gawana? Nini? Wanataka maslahi au kuna hela pale watu wanapata? Kuna nini maana yake mpaka watu maana yake ile pala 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 zinakuwa nyingi? Nini wanachokihitaji? Mangungu sikachaguliwa maana yake kwa katiba na nani ya Simba? Sikachaguliwa na mkutano mkuu wa Simba?
Ni sahihi.
Eh?
Ni sahihi.
Sasa leo hii yani unamnyoshaje kidole unamwambia aondoke tu, anaondokaje sasa?
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya uendeshaji ndani ya klabu ya Simba Crescentius Magori ndio wameonekana kukataa mkutano ambao aliuitisha Mangungu, na akisema kwamba ule mkutano ni batili na barua ikawekwa hadharani. Sasa huoni kwamba labda wao kwa wao labda wenyewe kwa wenyewe wameshinda kuelewana?
Nani huyo Magori? Magori ni kwa sababu lazima aseme mkutano batili kwa sababu yeye yuko kwenye bodi ambayo batili. Katiba ya Simba saizi iliyokuwepo haimtambui. Huo ndio ukweli sasa. Katiba ya Simba ilikuwepo saizi yeye haimtambui. Kwa hiyo lazima aseme huo mkutano manake batili kwa sababu katiba haimtambui.
Sasa kama katiba ya Simba inataka mambo yafuatwe, sasa wapi kuna makosa?
Hakuna makosa, makosa na wao ndio wanashindwa kukaa na mwenyekiti ili manake wafate katiba. Sasa wao ndio wanataka manake kuipindisha katiba. Katiba inampa nguvu mwenyekiti saizi. Katiba sasa hivi inampa nguvu Mangungu. Sio ushaelewa? Katiba sasa hivi ya Simba ya sasa hivi na wameipitisha wenyewe na serikali wakabariki, inampa nguvu Mangungu. Sasa kosa lake liko wapi? Wao ndio wana bodi ambao manake ya mchongo mchongo, haitambuliki, haipo kikatiba. Ndio leo hii wanasema kuwa mkutano, lakini mkutano umeitishwa na mwenyekiti. Mkutano huo ni halali, hauna mushkeli.
Sasa kuelekea mechi ya tarehe 12, kwa haya ambayo yanaendelea na zile sajili ambazo tulizisikia sikia baadhi ya mashabiki wa Simba wakizungumza kwamba zinakwenda kutikisa, zinaweza zikafanyika kwa hali kama hii?
Ah, sioni tayari hapo, tayari mambo yani, wewe tuongee kweli, labda watafute namna kukaa wamalize hizo tofauti zao kabla tarehe 12. Sioni kama kuna kitu chochote kinaenda kuendelea saa hizi Simba, kwa sababu mimi najua Simba, yani Simba akishaanzishaga hivi jambo lao hivi huwa alishagi haraka, tofauti unajua na Yanga. Yanga akilianzisha anataka kulimaliza hapo hapo liishe, mambo mengine yaendelee. Alafu Yanga ana tabia moja, wanaweza kalianzisha jambo timu wakaiacha ifanye vitu vyake wenyewe na benchi lake kila kitu, wao huku wanaendelea kama ni kupigana makofi kama kufanyaje. Sio Simba. Simba wakilianzisha jambo linaenda kuwasili mpaka muongozo wote wa timu. Kwa hiyo nataka niwaambie tarehe 12 nilikuwa upande wao Simba, naona kabisa ni wanaenda kufungwa kwa sababu manake hakuna muunganiko saizi wa baina wa uongozi, wanachama, mashabiki wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana. Hata ukiangalia kwenye mitandao humu, huyu anamtaka Mangungu, huyu anamtaka Simagoli, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Sasa ile inaleta mgawanyiko kwenye timu, na mwisho wa siku manake timu haiwezi kufanya vibaya hata kama ikiwa bora, kufanya vizuri.
Bana, umemsikia rais wa klabu Young Africans ambaye amechaguliwa siku ya jana na akatoa neno ambalo kidogo limeleta gumzo kwamba kombe la ngao ya jamii la Young Africans la msimu uliopita limeibiwa.
Hapo Mnyasa hapo sasa ndio umenikumbusha kitu cha maana kabisa. Yaani Mnyasa hapo umenikumbusha kitu cha maana. Wewe unavyofikiri mwizi wa simu nani, mwizi wa ngao ya hisani anaweza kawa nani?
Sijajua hapo.
Eh?
Sijajua.
Wale watu wao ambao wanawaita wa upande wa pili, kwani wao leo waliwaumi? Kombe walioni, bora tuwaibie. Hivyo mtu wa Yanga anaweza kaiba kombe? Aondoke nalo kombe mtu wa Yanga. Wale wale wanaowakaribisha, mimi siwezi kuwataja, wao wanajua watu wanaowakaribisha katika manake shughuli zao zote, paredi wanawakaribisha hao hao ndio mpita nayo. Na mimi si niliongea, nilisema kabisa, jamani jamani, hawa watu ambao wenyewe mna nani manake mnawapa platform wengine mnawapa hawa watu ni mamluki.
Bwana.
Kwa sababu bwana, nikwambie kitu kimoja Mnyasa, yaani hizi Simba na Yanga hizi Simba na Yanga ni kama, yani niseme hizi ni kama vile kabila. Wewe ulishai kumuona mtu anabadilisha kabila? Niambie nani anabadilisha kabila huko? Kuna mtu anaweza kubadilisha huko? Ndio Simba na Yanga zilivyo. Kama huko mtu asikudanganye. Eti akitoka nani Akitoka Yanga anaenda Simba, huyo kabadilika. No, mwongo. Hii ni kama kabila, ukoo. Nani anabadilisha ukoo? Kwa hiyo wale wanapowasogeza karibu, sio kuiba tu hilo ngao ya jamii, wataiba mpaka kombe lenyewe la ligi. Waendelee kuwasogeza sogeza, sio wanawasogeza karibu. Na sio hivyo tu, watadukua mpaka taarifa zao muhimu. Sasa wanaona kama ni watu wanaacha kuwatumia, manake watu wenye mapenzi mema na timu yao, unaenda kumthamini mtu mwingine. Ni kitu ambacho manake mimi viongozi wangu hapo ndio unapoona wanafeli. Wanafeli, wanafeli, wanafeli kweli kweli. Wao japo wanaona kama ni sifa, wanaona kama wanawakomesha Simba, lakini pale ndo sasa, yani kwa sisi ambao tulikuwa tumesemea Cuba, unakaribisha ujasusi. Kwa sababu siku zote mpinzani wako huwezi kula naye sahani moja hata siku moja. Ukigeuka tu hivi kakugeuzia upande wake ule, kakuwekea kaupupu. Kitoka mnaendelea na story kama kawaida. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kabisa, waliochukua hilo kombe ni wale watu ambao wanawaalika wenyewe, wanawaleta kwenye shughuli zao, hao ndo wamelibeba. Hao wamelibeba. Kwa sababu huyo hawezi kuwa na mapenzi na timu yetu hata siku moja. Yeye tayari mtu anavaa jezi ya Simba hapa anasimama manake kwenye parade.
Nani huyo?
Mimi simtaji mtu jina, wenyewe wanajua.
Mbona
Mimi nimtaje jina mtu wa nini? Simtaji jina mtu, wenyewe wanajua. Mtu anasimama kwenye parade, alafu leo hii manake unatwambia sijui kombe limeibiwa. Wezi nani? Yaani mtu wa Yanga ibe kombe? Hao wanawakaribisha ndo hao hao.
Mzee Kunyosha, mbona ongea kwa kodi sana?
Ah! Yaani mimi nimechukizwa na hili jambo, huwezi amini. Jambo la kiuni, eti japokuwa eti anasema wako kwa sababu kombe limetengenezwa hapa hapa, ile ngao ya jamii bahati nzuri si imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Vipi heshima ile unalipaje? Yaani utengenezewe tena afu ukabidhiwe lingine, unakabidhiwa lingine, si inakuwa kopo tu. Ile lina heshima yake bwana. Likiwa tofauti na lile. Yaani lile waache vile vile, wasihangaike kutengenezewa wala fanyaje. Lile limepotea, limepotea.
Wazee wanasema litarudishwa.
Kama wazee watasema, wazee walisema watu waliofanya marioto pale kuwa manake watakipata mpaka leo, si mwezi mwisho wampata nini? Wazee wauni tunao. Wazee wauni tuwezi kuwaamini. Huo ndio ukweli. Lakini kiuhalisia manake viongozi wetu haya mambo wenyewe ndio wanayataka. Na ndio maana manake wacha wafanyie vitu vya ovyo. Na sio hivyo tu, wataibiwa vitu vingi tu. Sasa wanakaribisha wenyewe maadui. Maadui wanawataka wenyewe. Wewe mtu Simba unamleta kwenye jukwaa, unampandisha juu wa nini? Na jezi lake kabisa. Kwanza uelewe kama pale anapandisha platform ya wadhamini ya timu pinzani. Sijui yani, sijui viongozi wetu si wanafikiria kitu gani? Sijui hata sielewagi yani kabisa. Jana nimechafukwa mjue Mnyasa. Nimechafukwa.
Kama umechafuka usije ukakosa, ngoja mimi tuishie hapa.
Ah, asante mwana.